Na mpenzi mtazamaji, kidogo tuangazie masuala ambayo yanaendelea kule Baku, Azerbaijan, masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa, ambapo mkutano wa 29 wa kila mwaka wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya hewa, ukipenda COP 29 ama COP 29, unaendelea jijini Baku nchini Azerbaijan. Mkutano huo ulianza Novemba 11, unatarajiwa kukamilika Novemba 22 mwaka huu, na unaendelea wakati mataifa yanapojiandaa kwa mazungumzo mazito kuhusu fedha na biashara ili kufuatia mwaka uliogubikwa na majenga ama majanga ya hali ya hewa. Viongozi wa bara Afrika wakiwarai viongozi mbalimbali ulimwenguni kulipa fidia halali bara la Afrika kuwa halihusiki na uzalishaji wa hewa chafu ulimwenguni. Kama anavyotueleza mwanahabari wetu Duli Mwirigi, wasiwasi umegubika viongozi mbalimbali kuhusu mikutano ya masuala ya mazingira, kwani mkutano wa COP 29 unaendelea wakati ahadi zilizotolewa kwenye mikutano ya nyuma sawia na hiyo bado hazijatekelezwa hadi wa leo.
Mkutano wa COP29 unaendelea huko Baku nchini Azerbaijan. Mkutano huu ulianza Jumatatu wiki hii, utahitimishwa tarehe 22 mwezi huu wa Novemba. Viongozi wa dunia na maelfu ya wajumbe wanajadili jinsi ya kupunguza ongezeko la joto duniani. Lengo kuu la mazungumzo hayo likiwa juu ya fedha za hali ya tabia nchi, pia msingi wa hatua za hali ya tabia nchi kote duniani. Mataifa yote barani Afrika yameungana kuunga mkono msimamo mmoja ulioidhinishwa na wakuu wa mataifa, huku timu za mazungumzo za Kiafrika zikipewa jukumu la kutetea maslahi yao wakati wa majadiliano huko Baku. Zaidi ya sauti za kitaifa, Afrika inaweza kuchukua sehemu yake katika nyanja ya hali ya hewa kwa sababu nchi zake 54 zinazungumza kwa sauti moja. Kwa miaka mingi wanadiplomasia wake wamejifunza kusimamia masomo ya kiufundi sana.
Kenya, the impacts of climate change are an everyday reality. Currently, we are experiencing unusually warmer days, yet only 5 months ago, we experienced horrible floods that led to the deaths of 267 and displaced 281,000 people. The floods also destroyed critical infrastructure, including 1,967 schools, 62 health facilities. Besides, the droughts of last year destroyed livelihoods and killed over 2.4 million livestock. This finance COP can make it happen by agreeing to scale up the climate finance based on a new collective quantified goal quantum for not less than $1.3 trillion annually from 2025. This is key to meet the adaptation and loss damage needs of developing countries. The COP should also agree on quantum of not less than $5.8 trillion for the implementation of NDCs by 2030. Further, we must agree to deliver this vital financing both in quality and urgency, as well as with transparency and ease of access. This is crucial in accelerating implementation of the national adaptation plans.
Thank you, Your Excellency.
Katika COP29, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa kuchukua hatua kuibadilisha Afrika kuwa kiongozi wa kimataifa wa nishati mbadala, akisisitiza uwezekano wa bara hilo ambao haujatumiwa na hitaji la haraka la uwekezaji na mageuzi. Rais wa COP29 anayeondoka Sultan Al Jaber alisema kuwa makubaliano waliyoyapata Dubai mwaka jana wakati wa kongamano la COP28 yalikuwa ya kihistoria, na huku akimtaka mrithi wake kuhakikisha kuwa vitendo vinaonekana.
Like our catastrophic parametric risk insurance, or whether it's not using a big word like operationalize the loss and damage fund, but actually put the money in the fund and make it available for those of us who suffer the loss and damage. It's a partnership for mutual benefit. Because the lessons we learn in small island developing states of resilience, of adaptability, of sustainability is a lesson that we can share with the world.
So, ladies and gentlemen, here is this opportunity that COP29 should understand, make this understanding loud and clear that we will have to fulfill those financial pledges committed in COP27, COP28, and yet I think those huge financial commitments have to be materialized.
Our world is experiencing a multitude of security, economic, political and social challenges. The number of conflicts and therefore also the number of displaced persons and humanitarian needs is steadily increasing. Climate change in particular has the potential to further aggravate global security risks. It is therefore crucial that we come together again to keep the targets of the Paris Agreement within reach.
Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.